Tumekuwa na madaktari kutoka Max Hospital. Hawa ni madaktari bingwa wa upasuaji wa moyo, wa upasuaji wa kifua pamoja na operesheni za tundu dogo kutoka Max Hospital. Hii ni mara yao ya tatu kuja katika taasisi ya moyo. Kwa wamekuwa wakija kwa muda wa miaka miwili, tukifanya nao operesheni mbalimbali ambazo kwa mara nyingi tulikuwa tunaangalia operesheni zile ambazo bado sisi kama wazao aidha tumeanza kufanya lakini kwa kiwango kidogo au hatujaweza kuzifanya kabisa. Baada ya timu hii kuwa wakija na kufanya operation na sisi, kwa sasa tunaweza kufanya operation wenyewe bila kusimamisha moyo. Lakini pia kumekuwa na changamoto kwamba Watanzania wengi wanakuja kupata matibabu wakati mioyo yao imeshachoka sana. Kiwango cha ufanyaji kazi wa moyo umeenda mpaka asilimia 25, au wengine katika kambi tumepata kuna mmoja ambaye ana kiwango cha asilimia 17. Kwa wenzetu India na nchi zilizoendelea wamekuwa wakifanya operation hizi bila shida kwa sababu ya uzoefu, lakini pia na vifaa walivyokuwa navyo. Kwa hiyo wagonjwa hawa wamefanyiwa operation kwa ufanisi mkubwa. Pia madaktari wameweza kujifunza sasa kitu gani wafanye wakiwa na wagonjwa wa aina hii. Kwa sasa tuko bado tunawapeleka nje wagonjwa wa aina hii, lakini kwa tunavyoendelea, maanake wagonjwa wa aina hii tutakuwa tukiwahudumia katika taasisi ya moyo kwa ufanisi mkubwa, lakini pia kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba huduma hizi zitawafaa Watanzania wengi na hasa wale ambao pia wanafaidika na zoezi la upimaji wa afya ambao linaendelea katika mikoa mbalimbali nchini.
And every time I found that the team is slowly building up on what they learned during these few days. It's a good thing because unless you keep on progressing, the progress never comes. One thing is definite that here the people are keen to learn, and that's the most important thing, what makes them grow. The other thing is that we have to learn by our mistakes, we have to learn on our deficiencies and try to improve it. I keep on telling that that's the surest way of excelling in what you are going to do. The other thing is that here I find it quite pleasant. My stay is always good. And thanks to both Ashok and Manju that they have brought me here and introduced me to this place. That day in the theater, somebody said that, why are you worried? It is like a second home for you. Yeah, I said, it's okay. So with this, I would say that I thank all of you for helping and supporting us. Otherwise, I don't have any problem here, and it has been very good this time also. Let's see when we meet again in future.
Kwa hiyo tunafanya upasuaji wa kupandikiza mishipa, na hii utaalamu ambao tumekuwa tukiufanya huu ni kwa kipindi kirefu, lakini tofauti na yeye anapokuja hapa anafanyia upasuaji wagonjwa ambao mishipa yao kwa kiwango kikubwa imeziba. Tofauti na sisi angalau tunaweza tukachagua kwa aina fulani, lakini yeye kutokana na uzoefu wake ana uwezo wa kufanya hata ile mishipa iliyoziba kwa kiwango kikubwa sana cha mishipa. Kwa kipindi hiki ambacho amefika, tumeweza kufanyia wagonjwa 8 ambao kama hawa wagonjwa wangeweza kupelekwa nchi za nje, India ingegharimu takriban zaidi ya shilingi milioni 360. Kwa hiyo upasuaji huu unaendelea, na hata atakapoondoka timu ambayo iliyopo imeweza kupata uzoefu kwa kiwango kikubwa, na upasuaji utaendelea kwa timu ambayo ya wazawa wa Tanzania.